Umeona Che Malone Fondoh eh? Bahati mbaya sana kule wapi Manungu yalifanyika makosa tukaruhusu goli mbili, lakini Simba tulifahamu kwamba magoli yale mawili ambayo tulifungwa kule Manungu hayaondoi ubora wa ukuta wa Yeriko, kwa maana Che Malone Fondoh pamoja na wale wengine wote ambao wanaunda ukuta wa Yeriko. Na leo tumeona amefanya, na leo bado kidogo afunge goli bora la msimu. Kuna muda alichukua mali kutoka golini kwetu huku akapunguza watu uwanja mzima, mwishoni ameingia hadi kwenye boxing ikamgonga gonga pale. Ndio mambo ya Mungu ambayo wanasema Dodoma Jiji wanastahili kumshukuru Mungu, amekosa. Lile ndo lingekuwa goli bora la msimu huu, sababu haijawahi kutokea movement kama ile. Amechukua halfback, umeongeza vizuri, amechukua mali amepanda nayo mdogo mdogo, anawapunguza tu pa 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 mpaka kwenye box la mpinzani, anataka kushoot, Mungu akafanya maajabu yake.
Yupo wapi Peter Banda?
Haujamuona? Utamuona tu, wanamuulizia, watamuona tu.
Wanamuulizia sana mashabiki. Yes, namba yake imechukuliwa.
Imechukuliwa eh?
Na Miquissone.
Ah, na Miquissone. Ila Miquissone ile umesahau.
Semaji, tumemwona Ali Salim leo anapata clean sheet kwenye mchezo wake wa pili, akiwa mchezo wa kwanza amepoteza. Watu wamefurahia Ali Salim, wanauliza vipi kuhusiana na Ayubu ambaye mmeenda FC Rabat kumchukua na kumleta Simba Sports Club.
Kwa hiyo unataka wadake wote wawili sasa. Eh? Abake Ali Salim, abake na Ayuba. Inawezekanaje jamani eh?
Anaanza kudaka lini bwana?
Eh?
Ndio.
Watu wana hamu kumuona.
Amemchoka Ali Salim.
Wanataka kumuona jitu mrefu mwenye miraba.
Choka Ali Salim.
Tunataka kumuona Ayub.
Mmejaza watu hadi pomoni.
Au mnataka tu muone Mwarabu anadaka pale?
Jitu ndefu lile bwana.
Basi tu
Tuzungumzie hesabu zako za kugawanya zile siku 14 tangu pande ngamia, siku 7 tangu mfunge mtani wako.
ni kweli zimetimia siku 14 kamili. Muda kama huu ndo nilikuwa nashuka kwenye ngamia. Au so muda huu?
Semaji ulikuwa ushashuka
Ah, nilikuwa nishashuka. Kana kalili maisha yangu haya. Ni siku 14. Unajua watu wanasahau na hiyo ndio sifa ya binadamu. Na sisi wenye kumbukumbu tuna jukumu la kuwakumbusha kwamba ni siku 14 tangu tumepanda ngamia zimepita. Ni tukio la kihistoria sana, ni tukio ambalo limewavutia watu dunia nzima. Nimepokea simu nyingi sana kutoka duniani, watu wamevutiwa na ubunifu wa ngamia. Lakini ni siku 7 zimepita tangu Ali Salim adake penalti tatu tuchukue ngao ya jamii. Na ilikuwa ni muda kama huu tumeanza kumpelekea mtu moto Tanga pale, wa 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 wa, dakika 90 penalti tukachukua. Na ndugu zangu waandishi wa habari, ni vema tukaweka hili kwenye kumbukumbu yetu. Kwa mdada mweupe pale anachanganya. Tuendelee moja.
Kumbukumbu hiyo. Rafiki yangu nitakupa namba yake.
Basi wewe una baya. Ni muhimu kuweka kwenye kumbukumbu kama ambavyo tumetunza kumbukumbu ya King Kibadeni Mputa, aliwafunga nyuma mwiko hat-trick mabao matatu tangu miaka hiyo ya zamani kweli kweli. Hat-trick imedumu kwa zaidi ya miaka 60. Basi vivyo hivyo tunapaswa kuitunza na kuilinda kumbukumbu ya Ali Salim ya kudaka penati tatu mbele ya Young, mbele ya nyuma mwiko. Na ile kumbukumbu tunakwenda kuitunza kwenye makumbusho ya taifa. Mnafahamu tuna kitalu chetu pale makumbusho ya taifa. Kwa hiyo kumbukumbu ya Ali Salim kudaka penati tatu kwenye mechi dhidi ya mbele ya nyuma mwiko tunakwenda kuitunza kwenye makumbusho ya taifa. Lakini tukirejea kwenye ligi kuu, ubora wa Ali Salim umeimarika sana na nadhani nyinyi wenyewe mmeona namna ambavyo ana capture ball, namna ambavyo anakwenda kuchukua mpira, namna ambavyo anaanzisha mashambulizi, namna ambavyo anafoka. Unajua mwanzoni Ali Salim alikuwa anaogopa sababu mbele yake wamekaa watu, yani mbele yako unainonga alafu wewe unazungumza, oh, umecheza boli. Kuna senior afu na kuna ka junior. Kale ka junior kazi yake ni kupokea maelekezo. Sasa Ali Salim sasa naye ameshakuwa senior. Yani watu wakifanya uzembe pale anakwenda anafoka, yani anaweza kwenda kumfokea Che Malone na Che Malone akanywea akafuata maelekezo. Sasa tayari kijana huyu amesha improve pakubwa sana. Na sisi kama Simba jukumu letu ni kuendelea kumtunza, ni kuendelea, na tuna mwalimu mzuri sana wa goalkeeping yule Daniel Cadena.
Amtoka Azam FC, huona kumbukumbu nzuri. Na siku moja nitawatengenezea mje mzungumze naye interview, awaelezee mambo ya kiufundi na ya kitaalamu. Na niliwaambia huyu mwalimu ni mwalimu mkubwa sana. Ana mwaka mmoja hapa Tanzania lakini watu hawamjui. Lakini baada ya kuja Simba mambo yake watu wote watamjua. Kwa hiyo Ali Salim ameimarika sana. Usishangae akawa na clean sheet nyingi zaidi msimu huu. Hii ndo kwanza ya kwanza. Tuendelee kuhesabu.
Tunakunywa wapi leo?
Weekend. Leo weekend, kesho ni kazini, lakini nichukue nafasi hiyo umenikumbusha kuwashukuru sana wana Simba na kuwapongeza ambao wamekuja hii leo. Na sisi dhamira yetu tunataka kuhama kwenye kautamaduni ka watu wachache kuja kwenye mechi. Tunataka watu wengi zaidi wawe wanakuja kwenye mechi. Yaani tufanye kama wanavyofanya Ulaya, na Simba ni timu ya Ulaya. Kwa hiyo lazima tuishi kiulaya Ulaya. Haijalishi tunacheza na nani, lakini uwanja uwe na watu wengi. Tuwe na mtu wa kutosha kwenye kila mechi ambayo tunacheza. Kwa hiyo mimi niwaite wana Simba tuache uvivu, tuje uwanjani, tuje tuishangilie timu yetu. Timu kama hii ina Miquissone.